Nafahamu mwezi wa 10, tayari nimesema ni mwezi wa Rosari, kanisa limeutenga rasmi, na sababu mojawapo kubwa ni kwa sababu ni katika mwezi wa 10 katika historia ya kanisa, mnamo mwaka 1571, Baba Mtakatifu wa wakati huo alikuwa anakumbana na changamoto kubwa katika kanisa, na tuseme katika upande wa Ulaya Magharibi kwa ujumla, ambayo ndio ilikuwa ngome kubwa ya kanisa. Kuna majeshi ya dini nyingine yalikuwa yanashambulia eneo ambalo lilikuwa ni ngome ya Ukatoliki, na kama majeshi haya yangeshinda, basi kwa kweli Ukristo ungekuwa katika hali ngumu sana, na Baba Mtakatifu mwenyewe huenda angechukuliwa mateka. Baba Mtakatifu alipoona shida hii au changamoto hii, aliwaomba waamini wasali rosari, na waamini kweli walisali rosari kwa bidii. Pamoja kwamba jeshi la nchi takatifu pia lilitumika, sio kwamba tu alisali bila kupigana, kwa sababu ilikuwa ni vita ya silaha tunazozifahamu za kidunia. Kwa hiyo Baba Mtakatifu pia alituma jeshi, au tuseme nchi takatifu na yenyewe ilituma jeshi kukabiliana na wale watu ambao walitaka kuangamiza Ukristo, na kwa bahati nzuri jeshi la Wakatoliki, jeshi la Wakristo likashinda. Lakini kwa kweli ukiangalia nguvu ya lile jeshi pinzani ambalo lilikuwa linaingia kupitia Uturuki, mji unaoitwa Lepanto, lilikuwa na nguvu sana ukilinganisha na jeshi la kanisa.
Ndiyo.
Kwa hiyo ilikuwa ni imani wakati huo ya Baba Mtakatifu na ya waamini wakati ule kwamba kwa kweli aliyewapigania ni mama yetu Bikira Maria, ambaye walisali kwa bidii Rosari Takatifu kumsihi awasaidie, alisaidie jeshi lao. Kwa hiyo baada ya hapo kanisa limekuwa likiendelea kutafakari sana kuhusu tukio hili kubwa lililotokea tarehe 7 mwezi wa 10, na baadaye Baba Mtakatifu aliweka tarehe 7 mwezi wa 10 kuwa sikukuu ya Rosari Takatifu au mama yetu wa Rosari, kwa kukumbuka tukio hili. Lakini ikaonekana ni vema isibaki tu hiyo siku ya tarehe 7 ambapo jeshi la Rosari lilishinda, bali mwezi wote wa 10 utengwe kwa ajili hii. Sasa labda sisi tunaweza tukajiuliza kama ni kitu cha kihistoria, tayari jeshi la wakati huo lilishinda na nchi ya tuseme sehemu kubwa ya Ulaya bado ikabaki salama, wanajeshi ile dini nyingine wakashindwa. Sisi inatuhusu nini? Kwa nini bado kuendelea kuishika tarehe hii, kuushika mwezi huu? Ndugu zangu, ni kwamba bado kanisa linapitia changamoto nyingi, bado ulimwengu unapitia changamoto nyingi, bado hata huko Ulaya wanapitia changamoto nyingi za kiimani. Kwa hiyo kazi ya kusali rosari bado tunayo, wajibu wa kusali rosari bado tunao. Kama mama yetu alisikiliza kilio cha watu wake na akamfikishia kilio hiki mkombozi wetu, sababu anaye sio kwamba tunamuomba Maria, bali tunamuomba Maria tuombe kwa mwanaye. Kama mama yetu alipeleka kilio chetu kwa mwanaye wakati huo, basi bado hata sasa hivi tunao wajibu wa kulia, kusali rosari kwa ajili ya changamoto nyingi tunazokumbana nazo. Kuna vita, tunafahamu bado Ulaya kuna vita sasa hivi ambayo ni hatari, hatujui mwisho wake itakuwa lini, yanahusika mataifa mengi, hatujui bado athari zake zitakuwaje, hatujui mwelekeo wake utakuwaje, tayari wanaokufa watu, hatujui vita itatapakaa katika maeneo gani bado. Kwa kweli ni bado tuko katika mtanziko, na kama mtakumbuka wakati vita hii sasa inaanza, Baba Mtakatifu Francisco aliomba tumlilie mama yetu tena na tena na tena. Kwa hiyo bado tuko katika nyakati hizo za vita, lakini pia vita vya kiroho. Kuna fashion zisizofaa zinaibuka, kuna mitindo ya maisha ambayo inamuudhi Mungu, inamuudhi mkombozi wetu. Kwa hiyo tunao wajibu wa kusali rosari tukiamini kwamba kupitia silaha hii muhimu, kilio chetu kupitia katika mikono ya mwombezi wetu mkuu mama yetu Bikira Maria kitamfikia mwanaye na Mungu ataionea huruma dunia. Kwa hiyo basi rosari au tuseme mwezi wa rosari ulizaliwa katika mazingira kama hayo niliyoyataja, na katika sehemu nyingine basi nimejaribu kueleza kwamba bado hata sasa tunahitaji kusali rosari tena na tena kusudi kushinda vita, na vita mbaya zaidi ikiwa ni vita dhidi ya shetani.